Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tuna share na kupeana updates mbalimbali ambazo zimeweza kuexist mpaka hivi sasa. So tukienda kipande cha site ya Madiba kule South Africa, kuna moja kati ya issue ambayo of course inazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, kwa sababu inamhusu celebrity mkubwa kutokea hapa 255, moja kati ya celebrity ambaye ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, lakini pia ana mafanikio makubwa sana katika industry pia ya upromota na vitu kama hivyo, kwa sababu tumekuwa tukimwona bwana akiwa ambassador baadhi ya vitu mbalimbali, lakini pia amekuwa aliingia kwenye muziki, lakini pia ameweza kubobea vizuri sana kwenye biashara. So amekuwa ni moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa sana, lakini pia amekuwa na bondi nzuri sana na hapa 255, lakini pia na kipande cha South Africa, lakini hajafanikiwa kwa ukubwa zaidi ni kwa nguvu kubwa ambayo amekuwa akipata kutoka kwa mtu wake wa karibu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz kutokea hapa 255, ambaye of course aliweza kufanikiwa sana kutokana na kwamba aliweza kufata miiko mikubwa sana na misingi mikubwa ambayo imekuwa ikimuongoza katika plani zake mbalimbali ambazo zimekuwa zikimsaidia kuweza kufikisha malengo yake. So kipande cha South Africa pale kuna mwanadada ambaye anaitwa Zari the Boss Lady, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana pia kwa Diamond Platnumz, kutokana amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ni watoto ambao of course wamekuwa wakiendelea ku create atmosphere ya furaha kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia ku create atmosphere ya furaha pia kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu pindi ambapo anaona watoto wake ambao ameweza kuwapata na Diamond Platnumz, basi ana feel ile joy na proud kwa asilimia kubwa sana. Vivyo hivyo akiweza kuona watoto wake ambao alifanikiwa kuweza kuwapata na marehemu Ivan, ambao of course ni wakina Titel, naweza nikasema hivyo kutokana na namna ambavyo jina lao limekuwa likitumika kwa namna moja nyingine, mwingine akiitwa Piston, Titel na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kutokana na namna ambavyo Zari the Boss Lady bwana ameamua kuweza kufunguka jambo lake hili ambalo limeweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba hivi recent tuliweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa ni reason ya ugomvi mkubwa kuweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na Diamond Platnumz. Of course ugomvi huu bwana ulionekana kwamba unazidi kwenda viral sana kila siku na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao of course wanatengeneza namna tofauti ya kuendelea kujipackage kwa asilimia kubwa sana. That's why amekuwa ni ambassador, lakini pia amekuwa ni kwenye industry music, kwenye movie tunamuona, na of course maokoto yake yanazidi kuwa ni mengi sana sana sana. Pia hii ni kutokana na ule wake mkubwa sana kwenye masuala ya biashara mbalimbali ambazo anakuwa anaziendesha, ambazo of course zimekuwa zikiendelea kumvutia maokoto ya kutosha mpaka hivi sasa. So jambo ambalo limekuja kutokea ni kwamba Diamond Platnumz japokuwa alikuwa ni reason na kuweza kusababisha ugomvi kati yake na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, lakini this time around tunaona jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na limeweza kutengeneza atmosphere tofauti tena, ambayo hii of course imezidi kuwashangaza idadi kubwa ya watu mpaka hivi sasa, kwa sababu ameweza kufunguka ni kwa namna gani mambo ambayo amekuwa akifanyiwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib yamezidi kumchanganya katika level hali juu sana. So hii inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course kuna mapenzi mazito ambayo anazidi kuendelea katikati yao, ambayo haya bwana anazidi kutengeneza huba ambalo si la kawaida kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu tuliona yuko kimya, lakini pia alikuwa na maumivu makubwa sana kutokana kwamba ameweza kugombana na mpenzi wake na of course hajaweza kutimiza baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaadhimia kuweza kuzitimiza na vitu kama hivyo. Lakini this time around tunamzungumzia mtu ambaye of course amekuwa ni moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa sana katika industry mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.